Nje ya uwanja na vitu vingine kama hivyo. Kwako umetafsiri vipi kauli hii na unadhani Simba wanatakiwa kuibeba kwa kiwango gani?
Nafikiri kwa bahati nzuri, maana sio bahati mbaya, bahati nzuri sasa, mpira unahitaji fedha. Hakuna tena ubabaishaji kwa sababu katika ngazi zote bila uwekezaji huwezi kufaulu. Mpira sasa hivi umekuwa gharama sana, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kulipa ada za usajili, mishahara kwa wachezaji, na sio tu kwa wachezaji, kwa sababu ukitaja klabu ya mpira wa miguu sio tu benchi la ufundi na wachezaji, kuna wafanyakazi. Hapa umeona Ahmed Ally aliwainua wafanyakazi wa klabu ya Simba, hawafanyi kazi bure wale, inabidi walipwe. Kwa hata kwenye administration pia kuna pesa ambayo inatakiwa iwekwe pia. Kwa tunahitaji wawekezaji wa kutosha, wa kutosha kweli kweli, na mimi imekuwa ni moja ya sehemu yangu ambayo naipigia kelele. Watu wanaoweka fedha inabidi tuwalinde kweli kweli. Na kwa watu ambao wamefuatilia mpira wetu kwa miaka 20, 15 iliyopita, ukiwaambia kuhusu uwekezaji watakuwa wanakuelewa, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni tabu sana. Nafikiri hiyo miaka ni mingi sana. Hata misimu minne mitano iliyopita unakuta kuna baadhi ya timu hata kusafiri ni tabu, kula pia ni tabu. Na mimi tunaendeshaje mpira wa miguu bila fedha? Kwa hiyo nafikiri hata Nyamlani alichokisema ni sahihi kabisa. Tunahitaji kabisa uwekezaji. Kuna baadhi ya vilabu nafikiri majuzi tu hapo wakati wanatambulisha jezi zao, ukiona hapa zimechafuka kweli kweli. Hakuna choice. We really need money. Yaani bila pesa hatuwezi kufanya kitu chochote. Hawa wachezaji wana mahitaji yao, ndio kazi yake ile. Anahitaji kuperform kwa sababu anajua kuna pesa ambayo anaipata. Makocha tunaokuwa tunawaleta, training facilities inabidi ziwe improved. Tukikaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, waandishi wa habari wote, nyie wote pia ni mashahidi, tunapiga kelele, mbona vilabu havina viwanja? Unafikiri vinatoka hewani pafu vinatua chini? Inahitaji pesa. Kwa bila pesa hatuwezi kusonga sehemu yoyote pale. Umeona kwa wenzetu ambao mara nyingi kuna rafiki yangu mmoja huwa anasema wazungu tusiwaite wenzetu kwa sababu wametupiga gap sana. Lakini umeona uwekezaji wao unakuwa unawapa faida, na hata hapa barani Afrika kuna baadhi tu ya vilabu ukiangalia Mamelodi, Al Ahly, sijui unaona uwekezaji wao jinsi unavyowapa faida hata kucompete kwa ajili ya hii top prize ya Champions League, hata pia Confederation. So mimi nafikiri ni kitu ambacho hatuhitaji debate kubwa sana kuhusu uwekezaji. By the way, tunahitaji waje wengi wengi kweli kweli, tuwatengenezee mazingira, kwa sababu hata wanaoweka pesa hao ni wafanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara anayefanya kazi kwa hasara. I mean, yes, kuna sehemu ambayo wanatakiwa urudishe kwa jamii na nini, lakini most ni business. Kwa hiyo tuwatengenezee mazingira ambayo wanashawishika waweke pesa yao wakijua pesa yao iko salama. The moment pesa yao ikiwa salama, tunakuwa tunazidisha zaidi mzunguko wa pesa. Ukizidisha zaidi mzunguko wa pesa, football ni pyramid, ujue jinsi ilivyo. Ambao wako ligi kuu wakiwa stable kifedha, maana yake inaenda kuambukiza championship, inaenda kuambukiza daraja la kwanza, inaenda kuambukiza daraja la pili. Na tukiwa katika madaraja yote ya football tunajiweza kifedha, ni rahisi sana kwenye development ya coaching, ni rahisi sana kwenye development ya grassroots kwenye football wachezaji. Kwa hiyo eventually tunapata faida pia kama taifa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuanza kunyosha kidole TFF this, TFF that, hii, kwa sababu TFF peke yake hawezi. Yani let's be honest, peke yake hawezi kuokoa soka la nchi. Kwa na hata yeye mwenyewe anakuwa anahitaji hawa sponsors ambao wanaenda kwenye vilabu tofauti tofauti. Inasaidia sana. Ukiona klabu kwamba ana sponsor zaidi ya wawili au watatu, maana yake kuna vitu vya muhimu sana ambavyo kwake anakuwa anavimudu.
Bilioni 6.6 ambayo Simba imepata kwa mwaka kutoka Betway imewapa jeuri ya Simba kuvamia Mamelodi Sundowns kwenda kuchukua player kwa ajili ya kuja kuimarisha kikosi chao, lakini pia kwenda Singida kuchukua Soa kuja kuimarisha kikosi chao, lakini kuingia Azam kumnunua Faisal kuja kuimarisha kikosi chao. Unadhani Mo Dewji kinamuongezea kiasi gani kuongezea tu hela kidogo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa imara zaidi?
Well, ninavyokuambia mpira unahitaji fedha. Ngoja tu nikusurprise sasa hivi. Umeongea bilioni 6.6 kama kwenye usajili. Trust me. Hivi vilabu kujiendesha bilioni 6.6 inatakiwa kitu cha kawaida sana. Yaani hela inatakiwa tu inabaki kwenye mchezo. Seriously kabisa. Yaani unajua tunataja 6.6 billion, yani it's like tunaona kama vile ni matrilioni. Mpira unapoelekea huko ni hela nyingi sana. Hizi timu zikiwa zinasafiri kufika mahotelini, sijui usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kila kitu, it's a lot of money, a lot of money. Katika mikutano yao mikuu ile wakiwa wanataja mapato na matumizi, watu huwa wanashtuka, wanasema hela yote hii, that's nothing. Yani inahitajika zaidi ya pale. Kwa hiyo Betway tumeshafanya hivyo, hopefully tunahitaji na watu wengine pia waje kuweka katika klabu iwe Simba, klabu zingine pia. We really really need money. Yani hatuwezi, hakuna two way, tunahitaji pesa, full stop.
Kocha Ahmed kasema msafara wa mamba na kenge wapo, lakini wao wamesema ni mamba tu. Wamefurahi kwanza kuona wewe pia uko sehemu ya ni kweli wewe ni sehemu ya wekundu wa Msimbazi,
Mimi ni sehemu ya Betway, ndio maana niko hapa.
lakini Ahmed amesema kwamba vitu amewaletea watu mmeongea lugha moja.
Sasa huyo kasema Ahmed. Hiyo kasema Ahmed. Mimi nasema Albadili. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Betway. Na ndio maana hapo ukiona naongea nasema Betway, nasema sisi Betway. Ehe. Ila nikiwa na rifaa Simba nasema wao Simba. Ehe.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na mdhamini.
Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki wa Simba, kwanza wao ndio sababu ya Betway. Kwa sababu hakuna football club yoyote bila mashabiki. Nafikiri sisi wote mashahidi hapa, kuna kipindi ambacho tulikabiliana na hili janga la COVID. Tuliona mpira bila mashabiki unapokuwa unakuwaje. Kwa mashabiki ndio kila kitu, na mara nyingi mimi huwa ninasema katika timu yoyote ya mpira wa miguu, ambaye anayebaki pale mpaka Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua uhai wake ni mshabiki peke yake. Mtu anaweza akainunua klabu baadaye akaishusha, mwenyekiti atakuja ataondoka, kocha atakuja ataondoka, mchezaji atakuja ataondoka, sijui bla bla bla, afisa habari atakuja ataondoka, lakini mshabiki anabaki pale pale milele. Ndio maana unakuta mshabiki wa Simba mwenye umri wa miaka 80 mpaka 90 yupo tu mpaka pale Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua uhai wake. Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki kwanza, kongole sana kubwa sana kwao. Yes, kwa past 4 years ukisema yale mafanikio tangible labda ya kupata kombe kabisa yamekuwa yanapita pembeni, lakini hujawahi kuona mashabiki wanaacha kusupport timu yao. Wanasupport kwa ukubwa, na ndio maana unaona hata numbers zinaongezeka in terms of kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia in terms of fan base pia imeongezeka zaidi. Kwa hiyo ukubwa wa fan base ndio ambao pia unavutia wawekezaji, kwa sababu wawekezaji wanafanya homework, wanaangalia je, hii timu inakuwa kadri siku inavyozidi kwenda mbele, ama in terms of fan base inapungua. Kwa wakiwa wanaona pia inaongezeka, ni kwa sababu mashabiki wameamua kuishikilia timu yao na kuisupport bila kujali nini ambacho kinatokea katika msimu husika.
Wewe ni shabiki wa Manchester na Ahmed pia amekuja mfano Manchester haifanyi vizuri, lakini Yanga ni watu ambao ni klabu tajiri, lakini pia mashabiki wake ni wengi sana. Nadhani kwa nini wanafanikiwa zaidi na kipi tunatakiwa kama klabu yetu kujifunza?
Nafikiri ni fan base tu. Yaani saizi ukiona Man United juzi hapa amecheza mechi na West Ham United, ukiangalia mahudhurio ni makubwa sana kuliko hata timu ambazo zinacheza katika Club World Cup. Na hiyo ni mechi ya kirafiki kwa timu ambayo United matokeo yake yamekuwa akisuasua, nafasi ya 15 msimu uliopita. Kwa